Mwana Hasbilioni Baba Levo ameshindwa kumvumilia Harmonize, na ni mara baada ya Harmonize kutangaza ya kwamba jamani ye, mmezidi. By the way, wengi wametafasiri kama ameponda, mmezidi kuziachia amapiano za pombe pombe pombe, na Konde hapendezwi na watu kuimba mapiano za pombe kwa sababu wanahamasisha watu kunywa pombe wakati hatamani kuona watu wanakunywa pombe. Hey, Baba Levo akaibuka. Na by the way, hii story nayo kwa undani zaidi, na niko tayari pia kuweza kuinform kile ambacho kimezungumzwa, lakini kabla sijafanya hivyo, nikukaribishe uweze kuwa sehemu ya HBTV, ukasubscribe, ukabonyeza alama kikengele baada ya kusubscribe, halafu tukaisikiliza hii story ikiwa full. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilion baada ya Harmonize kuzungumza mengi ambayo yalikuwa yanapinga mziki wa mapiano ambao unazungumzia pombe, kwa mfano Bia Tam kutoka kwa Marioo, lakini pia kwa mfano Nitongoze ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz, lakini pia wimbo ambao aliimba Whozu na nyimbo kama ya Mbosso na zingine ambazo zilishawahi kuzungumzia pombe na ni amapiano. Baba Levo amejitokeza na kuweza kumshambulia Harmonize kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza, na ameitumia akaunti yake ya Instagram kuweza kudokeza kwamba hajapendezwa na hatamani kuiga ama kufuatisha kile ambacho Konde amekizungumza. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Kila ndage anataka kutufundisha cha kuimba. Yaani wacha endelee tu na kiki za madem, maana watu wanapiga kazi, ye hanangwa anabaki kama alivyo. Hanangwa mkubwa wewe. Kila ndage anataka kutufundisha cha kuimba, akachia emoji za kucheka, akasema ye aendelee tu na kiki za madem. Watu huku tunapiga kazi, hanangwa mkubwa wewe. Akawa amezungumza hivyo. Sasa hii imetafasiliwa kama jibu, na of course mara nyingi tumekuwa tukisikia neno Kilandage akimuita Harmonize. So Kilandage anamrifa kama Konde Boy, na baada ya kuweza kuzungumza hivi, watu walikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kwa bahati mbaya ameposti Insta story. Siwezi kuisoma comment mwana Hasbilion hapa amenibana. Hapa amenibana, so ni ngumu sana kuweza kusoma kile ambacho alikuwa amekiandika, na mimi kazi yangu ni kuwa na wajuza yale ambayo nakuwa nimeyapokea. Of course, baada ya kuipokea hii, nalazimika kukupeleka karibu na update zingine ambazo zitakuwa zimejitokeza. Una lipi la kuzungumza baada ya Baba Levo na Konde kuingia kwenye hili ambalo umelisikia? Niambie kwa njia ya comment. Usisahau kusubscribe na kuwa sehemu ya Has Video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.